Bwana Shabani Itutu, karibu sana kwenye The Bantu.
Nakushukuru sana.
Habari za ADC.
Nzuri sana.
Baadhi ya watu wanazungumza kwamba vyama vingi vya siasa ambavyo tumekuwa navyo ni vyama ambavyo hatuvisikii nyakati nyingine zozote zile mpaka nyakati za uchaguzi zinapofika. Na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba ADC ni miongoni mwa vyama vile ambavyo vimekuwa vikitajwa katika kundi hilo. Nini ambacho kinawafanyeni kuwa bubu miaka mingine yote mpaka mwaka wa uchaguzi ndiko ambapo tunawasikieni sikieni?
Asante, mimi nakushukuru sana. Kwanza niseme bahati mbaya hata nyinyi waandishi wa habari mmekuwa mnabezi na baadhi ya vyama na vingine hamfuatilii.
Naam.
Lakini niwashukuru nyinyi ambao angalau mmepata fursa ya kuniita kama vile ambavyo wenzenu pia wao wananiita.
Naam. Naam.
Na niseme tu kwamba chama chetu sisi kimsingi ni chama ambacho kinafanya shughuli za kisiasa siku nyingi, na ndio maana toka kimeanzishwa kimewahi kuwa na waziri pale Zanzibar akiwa waziri wa afya kupitia serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, na amekuwa waziri wa utalii pale Zanzibar Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa pili baada ya Mheshimiwa Said Miraji, na mimi ni mwenyekiti wa tatu toka chama hiki kianzishwe.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba sisi chama chetu kipo siku nyingi, na ukiangalia aliyekuwa naibu katibu mkuu wetu kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Manyara, Mheshimiwa Queen Sendiga.
Naam.
Na ukisikia mtu anasema chama hiki hakisikii, mimi nitashangaa, kwa sababu hata ukiingia kwenye mitandao, mimi ambaye ni Shabani Itutu, ukigusa tu lazima ukutane na mimi, na ninaongelea maisha ya watu na fursa nyingi za Watanzania zilizopo na zinazominywa. Ndio kazi yangu kubwa kuongelea. Kwa sisi kimsingi chama chetu kipo, kinajulikana, na ndio maana ni chama kikubwa, kilifikia mpaka kuwa na mawaziri ndani ya nchi hii.
Okay, yani yeah.
Kimewahi kuwa na mawaziri.
Naam.
Naam, lakini sasa hivi ukikitafuta, nimezungumza kwamba ni vyama ambavyo kidogo havisemwi ama havifanyi sana mambo yake. Mfano leo ni ngumu mwenyekiti kukifananisha ADC mfano na ACT Wazalendo ambacho ni chama kichanga zaidi ambacho tumekuwa nacho kwenye siasa za Tanzania. Namna ambavyo wamefanikiwa kukonga hiyo mitandao ya kijamii, namna ambavyo wamekuwa na harakati mbalimbali za kufanya, lakini tumewasikia mara nyingi wakizungumza na vyombo vya habari, wakikosoa baadhi ya mambo, wakitoa maoni pia kwenye baadhi ya sera ama sheria mbalimbali ambazo tumekuwa nazo, tofauti na ninyi. Ndiko ambapo kidogo nilijaribu kutofautisha ninyi na vyama vingine vitatu vinne ambavyo tumekuwa tukivisikia mara kwa mara.
Na labda nikueleze kwamba miongoni mwa vyama vikubwa hapa nchini, ukishaimaliza kuitaja Chadema, utaisema ACT, utaitaja ADC.
Naam. Naam.
Ndio vyama vikubwa. Na hata juzi kwenye serikali za mitaa sisi tumepata vijiji. Chama kidogo hakiwezi kupata vijiji. Umeona vingi vimetoka sufuri, lakini sisi tunavyo vijiji. Na hata juzi nimepita kwenye kijiji chetu kimoja hapo Kongo ambapo anatoka spika mstaafu Bwana Ndugai.
Naam.
Nikimuita mstaafu nafikiri nitakuwa nampa heshima, kwa sababu ustaafu wa katikati ya bunge sio kuuona.
Naam.
Ustaafu ni baada ya kuvunjwa bunge. Kwa tumpe tu heshima kwamba ni spika mstaafu.
Naam.
Pale nyumbani kwao pale Mtanana, sisi tunaongoza kijiji kile. Ndio kijiji tunakiongoza pale.
Okay.
Sio hapo tu, tunaongoza Kigoma na maeneo mengine mengi. Na ukiangalia kwanza pia vijiji vingi tumeporwa na wagombea wetu wengi walienguliwa.
Naam.
Kwa kimsingi ni kwamba ni chama kipo kinafanya kazi za siasa. Tatizo ni nyinyi waandishi wa habari, mmebezi na baadhi ya vyama na vingine mnaviacha, lakini sisi ni chama kikubwa, ndio
Naam.
Ila it's
maana tuna hayo mambo.
Unajua vyama za siasa hizi, unaposema kwamba waandishi wa habari tumebase huko, sometimes ni matukio ambayo yanakuwa yanafanywa na vyama hizi za siasa ndio zinatufanya sisi tunaenda
okay. Ehe. Yanatokea.
Trending.
training na kuvisogelea na kuweza kujua na nini. Wakati chama inaanzishwa kipindi kile, Hamad Rashid yuko pale, pengine watu walitegemea makubwa makubwa zaidi, na hali ukiweza kuiangalia unaona ni tofauti.
Ndio.
Kitu gani kinawakwamisha?
Kwanza niseme chama hakiwezi kuwa cha mtu mmoja. Hamad Rashid sisi tumeanzisha naye chama pamoja, kwa sababu sote tulikuwa CUF na Mheshimiwa Hamad Rashid wakati ule akiwa anatoka bungeni akiwa mkuu wa kambi ya upinzani bungeni, na tukapata msuguano kidogo na Maalim Seif na baadhi ya viongozi wa CUF, tukaamua kuanzisha chama cha ADC.
Naam.
Lakini wakati huo mimi toka mwaka 2008 niliona njia ya CUF inakwenda kukwama, na nikaenda bungeni wakati ule, nikaenda Hamad Rashid akiwa bado mkuu wa kambi ya upinzani bungeni, nikaenda kuzungumza naye, nikamwambia mheshimiwa, naona kama njia za CUF zinaenda kujifunga, yale malengo tulikuwa tunayataka kuchukua nchi, naona sasa uoga umeanza, lakini pia miongoni mwa viongozi wameanza kama kutumika.
Naam.
Na kama ukishaona viongozi wanaanza kutumika na mnakuwa na malengo ya kwenda kushika dola, basi mjue hapo hakuna atakayeshika dola, bali mtatumika kwa sababu ya matumbo yenu. Kwa mimi nilivyoona watu wanaanza kutanguliza matumbo yao mbele, mimi nilikuwa kwanza kuanza kukaa pembeni. Na baadaye Mheshimiwa Hamadi akanambia hebu tuendelee kwanza, lakini baadaye aliona walipoanza msuguano na Maalim Seif aliniita. Nakumbuka wakati huo nilikuwa Mtwara, kwa hiyo nikarudi Dar es Salaam hapa, nikakutana naye nyumbani kwake Kawe, tukazungumza na akanambia lile wazo lako sasa Naona limefika wakati wake. Kwa hiyo tuna haja sasa ya kuanzisha chama. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni kimsingi vyama hivi ni taasisi. Kwa hiyo Hamad Rashid kama alivyosema hapa ndugu yangu ni kwamba ni mkongwe wa siasa, kwa sababu ukiangalia ameanza toka Mwalimu Nyerere akiwepo, na ndiye alikuwa waziri wa kwanza mdogo. Amekuwa waziri akiwa na umri wa miaka 27 wakati wa Mwalimu Nyerere.
Naam.
Na Mwalimu alimpa dhamana kubwa, akampa naibu waziri wa fedha, kampa mambo ya ndani. Kwa hiyo ukiona wakongwe hao wamefanya kazi na Mwalimu Nyerere, maana ni kwamba alikuwa ni mtu anaaminika. Na hata ukiangalia kilimo hiki kukipiga kukipush mpaka kiende mbele zaidi, Hamad Rashid kachangia sana. Ndio waziri wa kwanza wa kilimo aliyowahi kusubutu kusema kilimo cha jembe la mkono hakiwezi kumsaidia mkulima. Kwa ni vyema tukawa na matrekta. Ndio kaona wakati huo wa Mwalimu Nyerere matrekta yakaanza kuja, yakawa yanapelekwa vijijini kule, wakulima wanayatumia tena bure. Kitu ambacho hadi sasa tungeendelea nacho, ninaamini kwenye kilimo tungekuwa tumepiga hatua. Na ukiangalia kama huwezi kusapoti kilimo, manake ni kwamba hakuna mahala unaweza kuifikisha nchi yako. Sababu kilimo ndio kila kitu. Kilimo ndio viwanda.
Naam.
Kwa sababu ukilima utaweza kulima pamba. Ukilima pamba manake pamba ile utapata jineri.
Naam.
Jineri manake utatengeneza pale pamba, utaichambua, utatengeneza mafuta ya kula, lakini pamba itauzwa kwa ajili ya kwenda kwenye viwanda vya nguo.
Naam.
Vitakapokwenda kwenye viwanda vya nguo manake kanga zitatoka au vitenge vitakwenda kwenye maduka. Lakini unaona hiyo yote itakuwa ni mtiririko wa watu kupata ajira. Wakati wa Mwalimu Nyerere alijaribu sana. Tukapata viwanda, palikuwepo Panamtex Musoma, Mwatex Mwanza na Datex hapa ilikuwepo, na baadhi ya maeneo viwanda vya nguo vilikuwepo, lakini viwanda hivyo wakati wa awamu ya tatu viwanda vyote viliuzwa kama mliona. Na ndio maana unaona nchi ilikosa viwanda hadi leo. Ajira nchi hii imekuwa ni tatizo kwa sababu ya mfumo uliokuwepo wakati wa awamu ya tatu, waliuza baadhi ya viwanda na baadhi ya maeneo. Kwa mfano pale Mwanza kuna kiwanda kinaitwa Tanneries. Tanneries ni kiwanda cha ngozi, na ukiangalia ukanda wa ziwa na ukanda wa jirani ambao ni ukanda wa magharibi, wafugaji wa ng'ombe ni wengi.
Wengi.
Manake kile kiwanda kilikuwa kina uwezo wa kuchukua ngozi za maeneo yote hayo na kuzichakata pale mpaka kinatoka kiatu. Tulifikia hatua hiyo. Lakini leo kiwanda kile kiliuzwa, na bahati mbaya aliyekinunua ni baadhi ya viongozi wanatokana na chama tawala, siwezi kumtaja jina, lakini kwa bahati mbaya mpaka leo kimetelekezwa, kiko pale. Lakini wakati wa awamu ya tano Mheshimiwa JPM alijaribu kukirejesha, kumnyang'anya yule aliyekuwa amekichukua. Lakini baada ya mzee wetu kufariki, kiwanda kile kimerudi mkononi mwa mafisadi, lakini mpaka leo kimeshikiliwa, hakifanyi kazi, mitambo wameiba, wakati kiwanda kile kilikuwa kina uwezo wa kuajiri wafanyakazi 9,000 mpaka 10,000. Hebu niambie wale watu 9,000 10,000 wakiingia kiwandani wakitoka, mama ntilie walioko pale pembeni, wauza mandazi walioko pale pembeni, wale vibarua wa kwenda kwa wapishi pale kwa ajili ya kupika walikuwa wanapata nini? Ajira. Lakini leo zile ajira zimefungwa. Ukiachana na hao, wale mama wakiuza vitumbua pale, manake wanaweza wakatoka wakaenda kushona nguo. Manake pale fundi cherehani naye anapata ajira, lakini pia anaingiza kipato, huyu naye ana familia yake. Kwa ukiona mtiririko huu umeharibiwa, sisi ndio maana tunasema kwamba sasa tunataka sisi kama ADC turudi kwenye misingi mizuri ya kuisaidia nchi. Hizi kelele za ajira ziishe, ni kufufua kilimo na kufufua viwanda.
Mwenyekiti, kabla hujakwenda mbali sana, umezungumza kwamba wako wanasiasa ambao walikuwa wanatumika na ndio sababu ya wewe kutimka CUF kipindi hicho. Hivi wanasiasa ninyi mnatumika vipi na ni nani anayewatumieni?
Nikisema kutumika na maana hii ifuatayo.
Naam.
Kutumika kwanza ni pamoja na ile nguvu uliyokuwa nayo kuipoteza, yaani ukawa huna tena mvuto uliokuwa nao. Na kutumika maana yake pia ingine ni kwamba upande wa pili unaweza ukaona sasa huyu ili kumfifisha ile nguvu yake ni kumsogeza karibu.
Karibu yetu.
Kwa hiyo wako wanaosogezwa karibu, na nyinyi mnajua waandishi wa habari, siwezi kuwataja kwa majina kwa sababu hiki ni kipindi, yes, lakini sio vizuri kuwataja, lakini mnawafahamu walio wengi.
Mimi sijui, huwezi amini mwenyekiti.
Ndio maana mimi niko tofauti sana na wanasiasa wengi hapa nchini. Na hata kidogo huwezi kunilinganisha na hao matapeli wanaotumika. Ule ni utapeli tu. Unakuwa kwenye chama kingine unatumika upande mwingine. Ule ni utapeli, tunawatapeli wananchi, unajidai mpinzani kumbe sio mpinzani.
Mpinzani.
Upinzani maana yake ni kwamba ni kuleta utofauti kati ya chama tawala na chama cha upinzani. Unajua vyama hivi vya upinzani ni jicho la pili la serikali.
Naam.
Pale serikali isipoona, sisi tunaona, tunawasaidia. Kwa mfano tunasema sisi leo toka awamu ya 6 imeingia, kwenye hesabu za CAG anatuambia kwamba toka 21 mpaka 24, acha 25 iliyoanza, tumepoteza zaidi ya trilioni 30.
Naam.
Trilioni 30 iliyopotea, sisi tunapiga kelele kwamba hizo hela zilizopotea zilikuwa zina uwezo sana wa kutengeneza viwanda, kuanzisha kilimo, lakini pia zingeweza kuwatibisha watu wetu bure bila kutoa gharama. Leo tunawapoteza watu wengi sana kwenye maisha, kwenye matibabu, ni kwa sababu madawa hospitalini hakuna, watu wanaiba madawa, hakuna usimamizi mzuri mahospitalini. Ukienda na hii mifumo ulioileta ya kwamba ili mtu atibiwe mpaka akalipe benki, mgonjwa anafia pale kabla ya ule mfumo kumkubali, mgonjwa anakufa na hawawezi hata kumsaidia kwamba aanze matibabu. Na hata unavyoona hao manesi wanalaumiwa kwamba mgonjwa mzazi alikwenda pale akacheleweshwa, ni mfumo wa serikali. Na bahati mbaya huu mzigo wamekuwa ukiwasukumia sana manesi, na ndio maana hakuna nesi kafungwa wala daktari kwa mgonjwa kupoteza maisha pale kwenye kituo cha afya, kwa sababu wakirudi kwenye mifumo wanakuta ule mfumo ndio ulikuwa unakataa kwanza kumtibu mpaka kwanza alipe. Kwa hiyo tunawashauri wenzetu kwamba wakati wa awamu ya 4 wa Jakaya Kikwete tulikuwa na sera ya huduma bure kwa wanawake na watoto wa miaka chini ya umri wa miaka 5. Lakini nashangaa katikati hapa wanaimba midomoni, lakini ukienda hospitalini haipo.
Haipo.
Mama analipa faili ndio aanze matibabu, lakini kabla ya kulipa faili hawezi kuanza matibabu. Sasa sisi tunasema hatutaki hii ya kutibu mtoto wa miaka 5 chini ya miaka 5 bure wala mzazi. Tunataka watu wote kuanzia mwaka 0 mpaka anakwenda kufa aachiwe maiti yake bure na atibiwe bure. Na hata hii sera ya kutaka maiti ziachiwe bure nimeianzisha mimi na wengine wameshaidaka, wako wengi mnawasikia. Lakini nimeianzisha mimi huko miaka karibia miaka 10 nyuma. Nilisema haiwezekani kung'ang'ania maiti, mpaka nikawafananisha Chama cha Mapinduzi kwamba wanazidiwa akili na mbu. Mbu siku zote mtu akifa haiwezi kumuuma tena, najua huyu hana damu, sababu mbu inatafuta damu. Lakini wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wanahisi yule mtu bado ana damu, wanataka wamtoze kodi, na inawezekana huyo mtu ndiye alikuwa tegemeo la ile familia, na leo mnadai hela ya kutoa ule mwili kule hospitalini, inakuwa ni kazi ngumu sana. Kwa wenzetu tunazidi kuwashauri kwamba matibabu bure inawezekana, nchi hii ina rasilimali, hata kama tungekuwa tuna rasilimali. Hebu jifikirie, imagine kwamba toka 2021 mpaka 2024 tumepoteza zaidi ya trilioni 30.
Yeah.
Sijui kama nikisema trilioni 30 mnanielewa au
Tunaelewa vizuri.
Yeah, it's a lot of money. It's a lot of
mnazielewa.
Tunaelewa.
money.
Yaani hiyo hela unapoitaja ni bajeti ya mwaka mzima ya hii nchi pamoja na fujo ya kuziiba, ndio hiyo bajeti nzima. Kwa sababu mpaka sasa nafikiri bajeti yetu ni trilioni 32.
Yeah.
Na kama tuna bajeti ya trilioni 32, ndani ya miaka mitatu mmeibiwa trilioni 30, manake namna gani mnaona nchi ilivyo collapse? Na ndio maana tunasema sasa tunataka kurudi sisi ADC, wananchi watusaidie, kama tutasimamisha mgombea wetu wa urais tuweze kuishika hii nchi. Tunazo sera nzuri sana za kuisaidia nchi kuanzia kwenye ubadhirifu wa fedha mpaka kwenda kwenye huduma za afya na mambo mengine ya kinchi.
Mwenyekiti, yani ukiongelea kuhusu swala la fedha, nilikuwa nataka nijue katika kipindi cha nyuma cha uchaguzi uliopita, kifedha, kiuchumi, yani ADC mlikuwa kama mmedhoofia fulani hivi, yani you are a little bit low. Hata kampeni zilikuwa zinaonyesha kwamba kama mlikuwa mnadonoa donoa, walikuwa hamko strong.
Hawakuwa strong.
Je, sasa hivi mmejiwekaje? How are you guys preparing yourself for this election ambayo inakuja on October?
Asante na kushukuru sana. Kwanza niseme ni bahati mbaya hii miaka ndio imekuwa kampeni ni pesa. Lakini miaka ya nyuma kampeni wananchi walikuwa wanaangalia kiongozi anayefaa kuchaguliwa kwa sifa zake ndio anachaguliwa. Na hata hii miaka hata ukisema kama una hela, kama bado hatujarekebisha mifumo ya uchaguzi, hata ukiwa na trilioni 30 kama hiyo iliyoibiwa, ukaimiliki kwenda kwenye uchaguzi, hautakuwa hata kiongozi. Kwa sababu chaguzi hizi sasa tunazolalamikia za serikali za mitaa kuja mpaka uchaguzi mkuu, inawezekana sura ikawa ni ile ile. Na mimi nishakuwaeleza watu wengi sana kwamba yale yaliyotokea kwenye serikali za mitaa tuyatarajia kwenye uchaguzi mkuu. Ijapokuwa sisi ADC tumetangaza tunaingia kwenye uchaguzi, lakini najua tunaingia, lakini tunaenda kupambana na changamoto za uchaguzi. Kwa nini tunaingia kwenye uchaguzi? Mimi najifunza na watu jirani tu wa Kenya hawa. Kenya wamekuwa hawaachi kuingia kwenye uchaguzi miaka yote. Wanaingia kwenye uchaguzi, mapambano yanaanzia pale, wananchi wakiibiwa kura zao wanakwenda kuzilinda kama wataumizwa, lakini haki na patikana.
Wanafaa.
Na hata ukiangalia haki za Kenya zote zimepatikana kwenye uchaguzi, hazikupatikana nje ya uchaguzi. Ndio maana sisi ADC tunasema kwa kuwaiga Kenya tunaingia kwenye uchaguzi, tuwashauri wananchi, linda kura yako, ndio haki yako, ndio matibabu yako.
Maanake ni kwamba mwenyekiti imebaini kwamba kususa hakusaidii chochote.
Hakujawahi kusaidia kususa, kwa sababu ukisusa maana yake ni kwamba ukimwachia nguruwe shamba, miogo yote itaisha. Na ukirudi shambani hautakuta muhogo. Na ukiangalia mfumo wa hii nchi ni mbovu sana kuhusu ruzuku. Ruzuku ya hii nchi ili uipate ni mpaka uwe na sifa ya kuwa na wabunge, madiwani.
Sasa kama sifa ndio hiyo, maana yake ni kwamba usipoingia kwenye uchaguzi, usipopata hao wabunge wenyewe, usipopata huyo diwani mwenyewe, maana yake pia hata uendeshwaji wa chama utakuwa mgumu sana. Ndio tunaona tunavyohangaika na kuviendesha vyama kwa hela zetu mfukoni na baadhi ya wahisani na uzuaji wa kadi. Lakini kama utaingia ukafanikisha ukapata hata wabunge 5, 10, maana yake ni kwamba unakuwa angalau umepata ruzuku ya kuendesha chama chenyewe, kwa sababu vyama pia vina wataalamu pale ofisini ambao wanashinda ofisini wanakwajia kukiendesha chama na mambo mengine. Kwa hiyo wale wanahitaji mishahara na mishahara yao sio midogo, kidogo ni mishahara imechangamka. Kwa hiyo ili uweze kukiendesha chama lazima upate ruzuku. Na sifa mbaya ya hii nchi ni mimi niseme tu, chama tawala walifanya makosa makubwa sana kuchukua kuweka sheria ya kwamba ili upate ruzuku mpaka uwe na wabunge. Ndio maana unaona nchi hii wako tayari kukuumiza usipate mbunge ili wao wapate wabunge wote, ili waendelee kuhozi hizo ruzuku zote ziwe za kwao. Kwa hiyo tunawashauri kwamba badala ya kuwa na sheria mbaya, baadhi ya hizi sheria za uchaguzi tubadilishe kwamba mfumo wa upatikanaji wa ruzuku utokane tu na asilimia na kila chama kiweze kupata haki ya kupata ruzuku, na hautaona mtu anatekwa, hautaona mtu anaumizwa, kwa sababu hapatakuwa na mashaka ya kwa nini huyu anataka kugombea kutunyang'anya jimbo ili sisi tukose ruzuku. Saa nyingine unaona hizi mikiki mikiki hizo zote hizo kwa sababu mtu anahisi nikikosa wabunge nimekosa ruzuku. Kwa hiyo lazima yule aliyewashikilia wabunge lazima aendelee kutumia nguvu ya ziada ili aendelee kubaki na wabunge hao.
The Bantu, The Bantu.